Leo tumeanza maadhimisho ya kumpongeza Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, lakini pia ni makamu mwenyekiti wa chama changu, chama cha CCM kwa upande wa Zanzibar. Tunampongeza kwa kazi kubwa ambayo anaifanya, kazi ya maendeleo ndani ya nchi ya Zanzibar, ndani ya eneo la Zanzibar. Tulimkabidhi ilani mwaka 2020, tulifanya uchaguzi na akakabidhiwa ilani. Baada ya kukabidhiwa ilani ambayo ndio mkataba kati ya Chama cha Mapinduzi na wananchi wa Tanzania, walichagua kwa kishindo ilani yetu na yeye ndiye aliyekabidhiwa kuhakikisha anasimamia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa kupitia serikali ya Zanzibar amefanya mambo makubwa katika maeneo mbalimbali, na tukaona kufikia miaka minne hii tumeanza maadhimisho rasmi ya kumpongeza Dr. Hussein Mwinyi, kwa sababu ukiangalia upande wa miundombinu amefanya mambo makubwa ndani ya nchi ya Zanzibar. Amefanya katika eneo la barabara, eneo la maji kwa maana ya bandari, amefanya katika eneo la anga kwa maana ya viwanja, upande wa Unguja na Pemba, vyote vimetanuliwa na vina uwezo mkubwa wa kuchukua idadi kubwa ya watu tofauti na zamani. Kwa hiyo yapo mambo mengi makubwa ameyafanya. Ukija upande wa elimu, bajeti kubwa imeongezwa kutoka bilioni 83 mpaka kufikia bilioni zaidi ya 800. Maana yake haya ni sehemu ya maendeleo makubwa. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Zanzibar. Lakini yeye kama sehemu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amekuwa na ushirikiano mkubwa wa kuhakikisha muungano wetu ndani ya taifa letu la Tanzania unaendelea kudumishwa, na hakuna nchi yoyote inaweza kupata mafanikio pasipokuwa na amani. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Dr. Hussein Mwinyi, wote kwa pamoja tunawapongeza kwa kutunza amani na muungano wetu, kwa kuhakikisha kwamba maendeleo yanategemea sana na amani. Tanzania ina amani ya kutosha, tuna uhakika maendeleo yatapatikana makubwa. Lakini visiwa vyetu vya Unguja na Pemba, kuna kipindi ambacho kilikuwa na machafuko kidogo, lakini kwa sasa hali imetulia na ndio maana maendeleo ni makubwa. Tuna kila sababu ya kumpongeza Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Mwinyi kwa kazi kubwa anayoifanya. Sisi kama wana CCM tumetoka maeneo mbalimbali, jumuiya yetu ya wazazi, kuhakikisha kwamba tunamtia moyo na kumpongeza kuhakikisha anafanya kazi njema, kazi iliyotukuka na kazi imeonekana. Ndani ya miaka minne kazi kubwa imefanyika zaidi ya 100% ya yale tuliyoyatarajia na kuyategemea katika ilani yetu. Tuna kila sababu ya kumpongeza.